2020 ulikuwa mwaka wa moto. Kulikuwa na matukio mengi sana yakiendelea, kuanzia vita ya Ukraine na Urusi mpaka vita ya Israel na Hamas. Kwa upande wa Marekani, licha ya kujishughulisha na mambo mengi ya kivita, kwao tulishuhudia moto mkubwa sana ukiteketeza maeneo makubwa mashuhuri nchini kwao. Sasa Marekani ni taifa lenye uwezo mkubwa sana wa kujiuza, yaani kujibrand, iwe kupitia filamu au kupitia matukio kama haya. Linapotokea tukio baya, Marekani huona fursa ya kujionyesha kwamba wao ni taifa kubwa, na jinsi walivyopambana na moto huo, tuliona mambo mengi sana, kuanzia timu za zimamoto mpaka vifaa vya kisasa kama ndege aina ya Super Scooper zilizoshangaza ulimwengu kwa namna yake ya kufanya kazi. Na hapa Bongo Fasta kuna video inayoelezea kuhusu ndege hii, lakini leo nataka nikulete historia ya ndege kutumika kama chombo cha kupambana na moto. Mambo haya yalianza vipi? Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani una afya njema, hivyo bonyeza kitufe cha neno subscribe au kwa kubonyeza like ili nijue unaendelea vizuri. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Miaka ya nyuma sana, kabla ya kuwa na ndege kubwa zenye rangi ya njano zinazomwaga maji na vimiminika vyenye rangi nyekundu angani, kulikuwa na ndege ndogo zenye kelele zinazorandaranda kwenye anga. Hizi zilikuwa mashine zilizozaliwa kwa ajili ya shughuli za kilimo, ambapo zilinyunyizia dawa ya kuua wadudu kwenye mashamba makubwa ya ngano na nyingine zikitumika na mashirika ya posta, yaani zikibeba barua na kuzisambaza. Tatizo la moto wa porini ni la zamani sana. Moto huu ni hatari, kwani ziliweza kuteketeza misitu mikubwa tena kwa kasi kuliko uwezo wa wanaume wenye makoleo na mabomba ya zimamoto kuweza kuushughulikia. Katika maeneo mengine, kuwafikisha wafanyakazi katika maeneo moto ulipowaka ilichukua siku kadhaa, na wanapofika walikuta moto umeshateketeza kila kitu. Ikafika wakati wakaanza kuweka watu porini ili kugundua pale moto unapowaka. Watu hawa waliitwa spotter, yaani walikuwa wanaspoti maeneo ambapo moto unaanza na kuushughulikia kabla haujawa mkubwa. Lakini wakati mwingine moto huu uliwaka maeneo ya mbali sana kiasi kwamba mpaka spotter ufikie ilichukua muda mrefu na tayari moto ulikuwa ushafanya madhara. Sasa hapo ndipo watu wachache wa msituni na marubani walipoanza kujiuliza, je, hatuwezi kutumia njia ya anga kuzima moto? Majaribio ya kwanza yalikuwa rahisi sana. Katika miaka 1930 huko Canada, maafisa wa misitu jijini Ontario walichukua makopo makubwa ya kuhifadhia maziwa kisha wakayajaza maji na kuyaweka kwenye ndege ndogo. Rubani alitakiwa kuruka kwenye ndege chini chini kisha kuyatupa makopo hayo kwa mkono. Haya yalikuwa majaribio tu na matokeo waliyoyapata yalikuwa mchanganyiko. Wakati mwingine maji yalitua kwenye moto, wakati mwingine maji yalimwagika mitini, lakini tayari walikuwa wamepata wazo fulani. Huko nchini Marekani, matukio ya majaribio ya kuangusha makopo ya maji yalirekodiwa mwishoni mwa miaka 1920 na mwanzoni mwa miaka 1930, na mara nyingi walitumia ndege za kusambaza barua. Safari hizi za ndege zilikuwa hatari sana. Marubani waliruka na ndege chini chini karibu na moto, tena katika hewa ya joto inayopanda. Makosa kidogo yalisababisha maji kumwagika vibaya na wakati mwingine kugeuka mvuke kabla hata hayajatua kwenye kuzima moto. Vita ya pili ya dunia ikaja na jambo jipya, kwani baada ya vita hiyo kuisha, mataifa yalibakiwa na ndege nyingi kuliko walivyoweza kuzitumia. Huduma za misitu zikaona fursa. Huko nchini Marekani, Kanada na sehemu fulani za Ulaya, ndege za kijeshi za ziada kama vile BPY Catalina almaarufu kama mashua inayopaa, B-25 Mitchell Bomber, Grumman TBM Avenger zilizotumika kuangusha mabomu na makombora zikabuniwa vizuri na kupewa uwezo wa kubeba maji badala ya kubeba makombora. Hizi zilikuwa mashine zenye ufanisi mkubwa sana, kwani hazihitaji kutua ili kujazwa maji. Ziliweza kutembea juu ya maji na kujaza tenki kisha kwenda kuzima moto. Katika miaka 1950, mchanganyiko wa kemikali iliyoundwa kupunguza makali ya moto zilianza kutumika. Tofauti na maji ambayo hunyauka kwa haraka na moto unaweza kuendelea, kemikali hizi zilikuwa na uwezo wa kutengeneza lea fulani juu ya mmea, lea ambayo huzuia moto kupita na kuwaka.
Hii ilimaanisha kuwa kemikali hizi zinaweza kumwagwa hata sehemu ambayo moto haujafika, ili moto utakapofika usiweze kupita na kuendelea kuteketeza maeneo mengine. Na hii ndiyo kemikali yenye rangi ya pinki na nyekundu ambayo wengi tuliiona wakati wa kupambana na moto wa Marekani. Lakini napenda ufahamu kuwa zipo ndege zinazomwaga kemikali na pia zipo zinazomwaga maji, na zote hutumika kupambana na moto. Pamoja na maendeleo haya, bado ilikuwa kipindi cha majaribio na makosa. Ajali zilikuwa zikitokea. Wataalamu wa maabara walikuwa wanapambana kuboresha kemikali hizi, lakini pia marubani ambao wengi walikuwa wakiendesha ndege za kijeshi vitani walitakiwa kupata mafunzo ya kupambana na moto. Lakini pia changamoto ilikuwa ni aina ya ndege zinazotumika, kwani nyingi zilitengenezwa kwa ajili ya vita na si kwa ajili ya kuzuia moto. Hivyo jambo likawa moja tu, kutengeneza ndege kuanzia nati ya kwanza maalum kwa ajili ya kupambana na moto. Mnamo mwaka 1969, kiwanda cha kutengeneza ndege za kiraia na za kijeshi kiitwacho Canadair kiliunda ndege iliyoitwa CL-215, ndege ya kwanza maalum kwa ajili ya kuangusha maji ya kuzima moto. Ni ndege iliyotengenezwa ikiwa na uwezo wa kupita juu ya mito au chanzo cha maji na kunywa maji mpaka lita 5,000, tena ndani ya sekunde 12 tu. Injini zake pacha zilizowekwa juu zilizuia propela za ndege hiyo zisizuiwe na maji pale inapotua, huku umbo lake la kipekee likiiruhusu kutembea taratibu tena chini chini pale inapotaka kumwaga maji juu ya moto. Na uzuri, iliweza kujaza maji bila hata ya kutua, yaani inapita tu juu ya chanzo cha maji na kujaza tenki lake. Katika wakati huo huo, helikopta zikaanza kutumika. Ndege aina ya Bambi Bucket iliyotengenezwa mwaka 1982 ilizitambulisha helikopta katika vita dhidi ya moto wa porini. Tofauti na ndege kubwa za mabawa, helikopta ziliweza kupenya na kuingia hata katika maeneo ambayo yana mabonde makubwa ambapo ndege nyingine zisingeweza kwenda. Moja kati ya ndege kubwa zilizoleta mapinduzi ni ndege aina DC-10 Air Tanker. Ndege hii iligeuzwa kutoka kuwa ndege ya abiria mpaka kubeba maji. Ndege hii ina uwezo wa kubeba karibu lita 44,000 ambayo ni sawa na galoni 11,600 za maji au kemikali ya kuzuia moto. Hii ni karibu mara 10 ya kiwango cha ile ndege ya kwanza ambayo ni CL-215. Ndege hili kubwa linaweza kutembea maili nzima likimwaga kimiminika. Katika miaka 2000 ikaja ndege iitwayo Boeing 747 Super Tanker yenye uwezo wa kushangaza ya kubeba lita 74,000 ambazo ni galoni 19,600 za maji au kemikali ya kuzima moto. Ndege hii inaweza kuachia maji angani mkadhani ni mvua, kwani inabeba maji mengi sana kiwango cha kushangaza. Katika wakati huo huo, ndege ndogo ndogo zilikuwa zikiboreshwa. CL-215 ya Canada ilifanyiwa marekebisho ikawekwa injini zenye nguvu zaidi, na baada ya kukamilika ikaitwa CL-415 Super Scooper, na hii ndiyo ndege tuliyoiona sana huko nchini Marekani. Kwa sasa tupo katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Wataalamu wanatumia vifaa vya anga kama drone ili kuweza kujua moto uko wapi na unatembea kwa tabia gani. Hivyo wanaweza wakatabiri upande ambao moto huo utaelekea hata kabla haujaanza kuelekea huko. Lakini pia wanatumia mifumo ya kisasa ambapo marubani hawahangaiki tena sehemu za kuachia maji au kemikali, bali mifumo ya kiteknolojia inapiga hesabu na kuwajulisha muda mwafaka wa kuachia maji. Mpaka hapa bila shaka umejifunza mengi kuhusu historia ya ndege za kuzima moto. Niambie kwenye sehemu ya comment, ungependa kufahamu historia ya jambo gani? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na afya njema, na tukutane tena kwenye video nyingine.